Sijawahi kupata hela za digital platforms hata siku moja. Ni maneno ya mwanadada Yammy, ambapo msanii wa Bongo Flava kutokea hapa Tanzania Yammy amedai aliposainiwa kwenye lebo ya The African Princess ya Nandy, wapo waliohisi ameyapatia maisha, lakini hali haikuwa hivyo. Kuna vitu vingi havikuwahi kuwa sawa. Yammy anadai ishu mojawapo ni kutowahi kupata hela zake za digital platform tangu siku ya kwanza ametua The African Princess lebo, na kila alipojaribu kumuulizia bosi wake Nandy alikuwa akitokea hivi na kuingilia kule, lakini baadaye aligundua pesa hizo zinakatwa kwenye deni la distribution. Wakati Yammy anaingia The African Princess, kuna distribution, yani msambazaji wa kazi zake waliingia naye mkataba na ndiye aliyetoa pesa zilizofanya kazi zote kama kumtambulisha Yammy, kurekodi mziki na video na kadhalika. Na baada ya muda distribution akaanza kukata hela yake kwenye kile kiasi alichokuwa kinapatikana kwenye platform za Yammy. Hivyo asilimia za Yammy zilikuwa zinakatwa moja kwa moja, hazikumfikia msanii. Yammy hajafafanua uwekezaji wa African Princess ulikuwa kwenye nini, ikiwa pesa nyingi zilimwagwa na msambazaji wa kazi zake. Yammy aliweza kufunguka hayo yote wakati anatambulisha EP yake inayojulikana kwa jina la After All, ambapo ametambulisha hiyo EP yake huku akiwa anazungumza mambo mengi kwa kudai kwamba yeye kitu pekee ambacho mpaka sasa hakuweza kunufaika ni pamoja na kulipwa mapato ambayo yalikuwa yanatokana na digital platform ambazo zote hizo, yani ukichukua YouTube, Audiomack, lakini Spotify na mitandao mingine hakuwahi kupata, ila alichokuja kugundua ni kwamba yule msambazaji wa kazi zake ndiye aliyekuwa anakata, kwa kuwa wakati wa kutambulishwa, wakati wa kurekodi, wa kutengeneza video, yeye ndio alitoa pesa yake. Kwa hiyo baada ya kuanza kutoa kazi zake akaanza kuzikata asilimia zake moja kwa moja bila hata Yammy kuweza kumfikia. Yammy alifunga yote haya baada ya ukimya muda mrefu toka alivyotoka kwenye record label ya Nandy inajulikana The African Princess Label.